Moja kati ya kitu ambacho kime trend na mimi binafsi kimenifurahisha Muheza ni yule binti wa kidato cha pili ambaye ameweza kuelezea miradi ya maendeleo ya Dr.
Ni yule binti
Samia tangu ameingia madarakani na gharama zake kwa lugha adhimu ya Kiingereza, na ni binti ambaye anasoma shule ya kata, si umeelewa vizuri?
Shule ya kata.
Ila kuna namna uchunguzi wangu wa kawaida
Ila kuna Waswahili.
Ndio.
umepambana sana, mtoto amekaa sana Kenya yule.
Really? Hapana bwana, mbona iko French vile?
Shule ya kata sio kwa Kiingereza kile.
Mimi uchunguzi wangu, mtoto amekaa
Ah, sawa, uchunguzi wa Skawa.
Yaani unajua mimi nimesoma shule ya kata Ngarenaro pale.
sana Kenya yule.
Tunajua Vingereza vyetu mpaka sasa hivi vya ukubwani kutokana na shule ya kata.
Mtoto amekaa sana Kenya yule.
Isn't it? Doesn't you?
Babake anafanya kazi ya kuendesha malori makubwa.
Ah,
Malori makubwa ambayo anatoka Tanzania, Kenya.
Kenya.
Mimi Skawa
Sawa?
Yeah.
nipongeze kwa
Of course,
Vizuri sana.
kilichofanyika, ila kama mwandishi
si yeah.
ningetamani hivi. Ni sawa, sipingi chochote, napongeza, lakini moja kati ya sifa za uzalendo ni kuitunuku lugha yako, kwa maana ya kwamba mtoto ule amefanya vizuri, ila mimi nilikuwa na shauku angeizungumza ile miradi na angezungumza yale ambayo amezungumza kwa lugha adhimu
Yes, of course.
Ya Kiswahili.
ya Kiswahili, kwa sababu hichi Kiswahili chetu hichi tunasema ni kitukufu, lakini pia unapozungumza Kiswahili mbele ya Mheshimiwa Rais, afu rais akafanya kitendo kama kile, hata ile clip ikisambaa kimataifa, watu wengi wangekuwa wanatamani kuona huyu binti anatumia lugha gani na amezungumza nini. Kwa hiyo tayari tungekisambaza Kiswahili.
Yeah.
Kwa hiyo maana yake ni nzuri, lakini mimi sijaridhishwa na yeye kuzungumza Kiingereza tena mbele ya mkoa wa watu Waswahili wenye uswahili wao, kwa sababu ukizungumzia moja kati ya mikoa ambayo imetumika sana kueneza Kiswahili hapa
Okay.
Ni pamoja, yeah, ni pamoja na Tanga, yes.
kwetu Tanzania ni mkoa wa Tanga.
Okay.
Tanga iko pwani ya Afrika Mashariki. Kwa hiyo ningetamani yule binti na yote aliyofanyiwa na mazuri yote aliyofanyiwa, lakini angezungumza kwa lugha adhimu ya Kiswahili, kwa sababu lugha ya Kiswahili ni moja kati ya tunu zetu sisi za taifa ambazo tunazo.
Kenya wanajifunza Kiswahili kama ambavyo sisi tunajifunza Kiingereza, lakini lugha yao mama ni Kiingereza. Si umenielewa?
Ndio.
Lugha yao mama ni Kiingereza.
Mama.
Kwa hiyo maana yake ni nini? Mimi pia naungana na Zungu, nampongeza binti, napongeza shule anayosoma, napongeza serikali kwa juhudi ambazo zinaweka kwenye kwa watoto katika shule za kata za namna hiyo. Lakini tujiulize, hiyo ni shule ambayo yeye yule mtoto amesoma na yule mtoto mmoja ambaye ametoka mbele, amechaguliwa akaenda kuzungumza. Je, kile ambacho tumekiona kwa yule mtoto, watoto wote wa kidato cha pili wa shule za kata wana uwezo huo? Si umenielewa?
Yeah, yeah.
Hicho kidogo tukituumize kichwa. Watoto wote kidato cha pili wa shule za kata wana huo uwezo wa kuzungumza vizuri Kiingereza kama yule mtoto alivyofanya?
Ni kweli.
Yeah.
Si umenielewa vizuri? Kama hawana uwezo huo, tujitathmini sehemu kwamba sawa, tunamsifia huyu mtoto kwa alichokifanya na shule anayosoma na kelele zimekuwa nyingi, lakini tunacho cha kujifunza kama serikali, tunacho cha kujifunza, lakini vile vile kama wananchi pia, kama wazazi tunacho cha kujifunza.
Yes.
Tunahitaji kitu kama kile. Unajua ameongea kitu ambacho mimi binafsi yangu nilijua ametoka kwenye shule za private, tena zile shule ambazo zinalazimisha wanafunzi kuongea Kiingereza au shule za zinaitwa English medium, sio? Nilijua ametoka huko. Lakini pia mtoto yule ana misingi mizuri ya kutoka chini. Inawezekana sina uhakika sana kama amesoma shule ya msingi ya kawaida au kasoma shule ya msingi ya hadhi ya juu. Sio, umeelewa vizuri? Alikotoka tumekuja sisi kumjulia hapa na tumemjua jana kwa kile ambacho anakizungumza.
Sawa, sawa. Nilitaka kukamilisha lakini ameongea mengi katika mengi. Mimi naona alichokuwa nakifanya hapo ni kutaka kuonyesha kwamba shule za kata pia zinaweza kutoa mwanafunzi ambaye anaweza kuongea lugha ya Kiingereza.
Inategemea na background yake, amesoma wapi.
Yes, ndio tulichozungumza kwamba background, lakini vile vile shule zote za kata mtoto wa kidato cha pili anaweza kuongea vile.
Yes.
Bana, mimi nimesoma shule ya kata bwana.
Sawa. Sawa. Muda wetu umetu mkono.
Morning Bantu.